Nalinga kamza mpili we Yanga ina watu. Talinga kamza mpili we Yanga ina watu. Talinga kamza mpili we Yanga ina watu. Talinga kamza mpili we Yanga ina watu. Popo sio ndege kinyamkela na mambo. Sisi hao.
La Pacome linaishia hapa, huku hamna huku.
Kweli?
Au na huku ya kwake ipo.
Uzuri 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 uzuri. Erimani parangwe. Kweli?
Hapo mwongeaje hapo?
Kweli? Uzuri usise. Erimani parangwe. Hivi kwa hiyo nimechapia. Ila ndugu mtangazaji, bati ndugu mtangazaji, hebu kuwa mkweli.
Ala kwake liko hapa tu.
Nimetoka chicha, sijatoka chicha. Au sema ukweli. Au unasubiri comment?
Subiri comment.
Nimejua tu. Bwana, sisi kama mashabiki wa klabu ya Young Africans, my name is Kigegere Yanga, I was born in order to I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. Bwana, tumeipokea Pacome Day na tumeanza nayo. Tunasemaje? Jumamosi ndo balaa. Kama unavyoniona nilivyo chochocho
Ulivyo?
nilivyotoka chicha hivi. Hiyo Jumamosi ndo balaa.
Hatari kabisa.
Yaani nilivyotoka chicha hivi ndo Jumamosi ndo balaa. Hizi unaziona leo zina rangi ya but Jumamosi zinakwenda kuwa nyeupe kama Pacome Zouzoua, kwa sababu tumeamua kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri katika mchezo huo. Biashara, imani na vya kuuza uwe navyo. Tuna imani ya kumtandika Belouizdad na wachezaji wa kutupa matokeo hayo tunao. Ukimwangalia Okra imeshanyoka moja kwa moja. Kuna jamaa yule limefunga magoli ya mawili ya kichwa.
Gwede.
Kwa hiyo hilo goli lingine hilo kashindilia baba. Nikaona kipa wa polisi utumbo kule viligisi kule. Hii anatetemeka tu. Huyu Gwede atakuja kuua makipa, wajipange makipa wa timu pinzani. Ni hatari, mimi tuliwaambia.
Ameshaanza kuwaka.
Is a matter of time.
Hivi?
Is a matter of time. Ni jambo la muda tu. Tayari umeona leo mambo hayo yanaitika kwenye nyavu. Leo kuna dunduka moja tulikuwa tumekaa nao pembeni. Dunduka anajijua, yani wala pembeni pembeni tu. Magoli yenyewe anafunga ya kichwa tu. Nikamwambia sasa kwani kichwa sio mwili wake?
Basi kichwa kitolewe.
Kwa hiyo atolee kichwa baki na kiwiliwili au vipi?
Afunge na shingo.
Waseme wao. Leo mnara wa 5G umerudia tena hapa. Kuna watu wanasema eti uwanja wa Chamazi sijui wamelogwa. Ona logwa na nani, hakuna lolote, timu lako bovu. Tunawakaribisha wana Young Africans, mashabiki wote kuhakikisha Jumamosi zima TV tukutane uwanjani, tuwape nguvu wachezaji wetu, tuwape nguvu hamasa, tuwape morali, tuwape mori kuhakikisha tunamtwanga Belouizdad. Tukishampiga Belouizdad tunakwenda zetu huko Misri, tunakutana na Al Ahly, naye atajua hajui. Kama yeye alishindwa kuchukua pointi 3 hapa, sisi tumpelekee sasa. Kama alishindwa kuchukua tumpeleke, yani sisi tubebe pointi 3 hapa tumpelekee kwake kule. Wananchi tukutane uwanjani kuhakikisha tunampiga Belouizdad. Sina mengi, nashukuru sana, nashukuru sana timu yangu.
Zimefika. Zimefika.
Let me to go home. I'm handsome today and where is Kabegi?
Alalo.
Umesahau tena.
Kumbe unajua Kiingereza. Yaani mpaka bilichi yoyote. Yaani Kiingereza unapokizungumza alafu na kanywele kana alafu masiani.
Inakuwa safi.
Muulize kwa Kiingereza uone.
Bana Movich vipi?
Poa, inakuwaje?
Kama kawa.
Shwari.
Bana Pacome limekaa.
Bwana, Yanga inatufanya tunakuwa mahandsome. Mimi sikujua kama anakuwa na muonekano huu, lakini baada ya kupiga comment pale Movich_TZ, basi mambo yamekuwa ni mengi sana. Umependeza, umependeza. Kwa hiyo tunashukuru.
Sawa sawa.
Yes.
Performance ya Gwede kwa haraka haraka kabisa. Anaanza kuibuka tena kurudi.
Gwede ilikuwa ni muda tu ufike aweze kufunga, lakini moja kati ya striker ambayo tumemsajili na tumefanikiwa kwa 100% ni Gwede, kwa sababu ameingia katika mfumo wetu. Gwede ni mshambuliaji ambaye anakupa nafasi nyingi sana kwa wengine kuweza kushambulia, lakini zile tani zake, anavyotuliza mpira, anaweza akawa na jicho la pasi, anatengeneza assist, lakini assist zake bahati mbaya hazifungi, lakini umeona leo katengeneza ile pre-assist ambayo ameweza kumpa kuna mtu afu then akaenda kufunga yule mchezaji ambaye alifunga goli la pili. Kwa hiyo Gwede tulikuwa tunakosa striker ambaye anaweza kucheza na kina Pacome, anaweza kucheza na kina Azizi, lakini kumpata kwa Gwede kwetu sisi wana Yanga tunashangilia sana. Ni striker ambaye amekuja kumaliza kila kitu, lakini swala la kufunga ndio lilikuwa bado, na leo katoa mkosi. Umeona alivyofunga goli la pili kama kajisafisha hivi kwamba majini yamerudi, tuendelee kufunga.
Bana, tunaelekea kwenye Pacome Day.
Yes.
Kwanza tuanze na hapa. Gharama kiasi gani umetumia mpaka kung'aa hivi na Kipacome?
Mimi so mnafiki. Yaani hapa ni 40,000.
Kwa sababu kunyoa 10,000, kupaka hii bleach ni 30,000. Kwa hiyo ni 40,000 tu, ni bei ambayo kila Mtanzania anaweza akai afford na then akaweza kulipa.
Unatarajia nini kwenye mechi?
Mechi hii hatufanyi kwa bahati mbaya, kwa sababu sisi wengine tulivyolelewa ilikuwa ni ngumu sana kumwambia mama naenda kuweka bleach, lakini anaelewa sisi ni moja kati ma influencer wakubwa wa Yanga. Kwa hiyo tuna watu wengi wanatutazama. Ukisema Movich TZ na wafuasi takriban 120,000 ambao wanakutazama. Kwa hiyo usipoweka wewe utasababisha na wengine wanambia mbona Movich hajaweka wakati Movich kielele cha Yanga au kindakindaki wa Yanga. Kwa hiyo lazima tuweke ili tutoe ishara nzuri kwa mashabiki naweza kusupport. Lakini pia kwa wachezaji ambao tunafanya hivi, Pacome akiona atasema kwamba kumbe mashabiki wengi wa Yanga wana imani kubwa na sisi. Lazima tuweke performance nzuri ambayo inaweza na sisi tukarudishia kwao kwa ajili ya ushindi. Kwa hiyo siku ya Jumamosi wakiangalia uwanja mzima watu wamepaka bleach hadi wazee, kuna watu wameweka kwenye ndevu. Kwa hiyo itakuwa ni kitu kikubwa sana ambacho tunawapa nguvu wachezaji wetu kwa ajili ya kutupa ushindi. Na hiki kizazi tuchukue fursa hii kumshukuru Engineer Said kwa sababu kwa miaka 25 tulikuwa tumejitafuta, lakini safari hii tumeweza kusajili wachezaji ambao wamekidhi mahitaji yetu, na tunategemea mechi ya Jumamosi ndio mechi yetu ya fainali. Kwa maana gani? Kama tutafungwa hapo au tutapoteza hapo, ina maana matumaini ya kwenda robo finali itakuwa kuna, lakini kama tunaweza kupata ushindi, ina maana tumefufua safari. Na sisi group letu ni group dume, group ambalo watu wengi wako pale ambao ni tunasema ni shule ya vipaji, kwa sababu ukiangalia Al Ahly ni bingwa wa Misri, huyu Belouizdad ni bingwa nchini kwao, ukimwangalia.